Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo,
imejificha,
utapeli na uongo.
ukikucha
Indo bongo bongo Dar es Salaam, chabule unachoweza pata salamu tu, maana pesa ndo imeshika hatamu, na ukija na jembe mjini utalima lami. Maisha ya bongo
maisha ya bongo bala
maisha ya bongo
yamejawa visa,
maisha ya bongo
maisha ya bongo bala.
Oh, na Serena, ngoja nikwambie Brand. Inawezekana kweli mwanaume wako ana wanawake nje.
Ujue kuna muda mwingine mtu anaweza akakuona kwa nje, lakini ndani huwezi kujua.
Hey!
Mke wangu, wife Selena,
Adrian, acha kunigongea mlango. Nimesema ulale sitting room.
Usinifanye hivyo bwana.
Nenda kalala huko. Nimesema usinipigie huo mlango tena.
Ema, mimi mwenyewe nimekaa sebuleni muda mrefu. Mbona nifanyie hivyo mke wangu? Acha visa.
Sitaki ujinga wako. Enda lala sitting room. Vile nilikwambia, nisikuone kwa room yangu tena. Sitaki kulala na wewe. Nimesema usinibishie mlango. Haunisikii kwani? Kichwa chako kibaya.
Selena mama, kuna mbu sebuleni hapa ujue. Hizo hasira za Kikenya utakuja kuniua mtoto wa mwenzio hivi hivi yani. Selena. Wife. Sijui asije kajiua. Sababu mimi nakuona hapa lakini.
Hata kama unaniona, nimesema sitaki kulala na wewe. Nenda kalale na wanawake wako kama hutaki kulala sebuleni. Nenda zako, shenzi wewe.
Usinifanyie hivyo bwana.
Adrian, acha kunisumbua tafadhali, naomba acha kunisumbua kabisa. Nenda lala sebuleni. Mwanaume anasumbua huyu. Acha kugonga huo mlango.
Ndio mama. Kuna kazi nyingi leo huko. Sema nashukuru nimemaliza mapema nimekuja.
Ndo kazi mwanangu, utafanyaje? Siku zote ulikuwa unahangaika upate kazi, ushapata kazi, kwa hiyo ni cha kushukuru tu, hamna zaidi.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna kitu kimoja mwanangu, mbona Brand simuoni? Manake alikuwa anakuja, ananihudumia, eh? Mambo mengi ananifanyia yule mtoto. Nashangaa toka nilivyokuwa si jambo kidogo, alivyopotea ndo kapotea mpaka leo. Vipi?
Ah mama. Swala la Brand si tushazungumza bana, nishasema hatakiwi kufika hapa. Eh? Swala la Brand achana nalo.
Maana msaada mwingi katoa nilipokuwa naumwa. Basi hata siku moja moja ungekuwa unamruhusu anakuja kuniangalia.
Mama, niamini mimi, nakwambia kwamba swala la Brandi achana nalo kabisa, na wala haruhusiwi wala hatakiwi kukanyaga hapa. Naomba sana. Na ikitokea amekuja hapa naomba unieleze.
Adrian, kumbe upo huku?
Eh, bwana. Karibu.
Maana nimekutafuta.
Karibu sana. Nilikuwa nimepumzika kidogo. Siko sawa.
Nakuona uko sawa kwa sababu ukikutaga huku mara nyingi ni yani mara chache sana.
Ya, nilikuja kurest kidogo at least akili yangu irudi.
Kuna shida gani?
Yaani sijui hapo sehemu.
Unatisha.
Michelle. Sijui ni binadamu wanataka wanichinjie ndoa yangu, kwani sina amani na mke wangu.
Anayetaka labda kufanya hivyo mfahamu.
Sifahamu chochote. Najitahidi kufuatilia lakini nimebaki na mawazo na mke wangu kabadilika, yaani nyumbani kwangu nikifika hata kulala kwenyewe sasa hivi tabu. Umeona, tumezozana tu kila muda, natarajia niwahi asubuhi kufanya kazi, najikuta asubuhi ndo nalala. Kwa hiyo wakituacha walikuwa wanasema
Unaweza kusema tu tuyaache, lakini mimi nikiwa kama binadamu lazima nikuonee imani. Pole sana.
asante.
Sasa hivi tuna mambo mengi sana kuanza kuyaangalia, kwa sababu nimeshapata kazi, kwa kuna vitu vingi vya kufanya vya kutuendeleza si wenyewe. Hayo mambo mengine hayo achana nayo kabisa.
Kwa hiyo asifike kabisa.
Kabisa. Naomba.
Maana mimi nilimwona mtoto mzuri kwa misaada yake na vile nilikuwa nanyenyekea. Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Eh, mama, kwa ndo hivyo.
Nimekuelewa, sije nikakosana na wewe bure. Mimi niko tayari asije.
Sawa. Sawa. Sasa kwa kuna swala fulani vile nani. Lile genge nataka sasa hivi tulifanye liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo utafanya mahesabu fulani fulani, tuangalie jinsi gani ya kuongeza na kutanua.
Na kweli.
Maana sasa hivi mama tunatakiwa tufanye mambo ya michakato ya maendeleo tu.
Kweli. Mimi nahangaikia huku na wewe unahangaikia huku.
Sawa? Eh, hivyo tu.
Sawa sawa mwanangu.
Kwa hiyo utapiga mahesabu yako afu utaniambia.
Sawa, hamna shida, nashukuru mwanangu.
Sawa? Ah, basi mimi naenda zangu ndani.
Haya.
Au kuna kingine?
Hamna. Hapo tu umenifurahisha, maanake hilo genge langu lilivyochoka.
Haya mama.
Lakini ungejitahidi kuchunguza, pengine labda ujue anayesababisha yote hayo ni nani, kwa sababu unajua kukaa hivi sio tu kwamba eti kazi inaathirika, lakini hata wewe mwenyewe unaweza ukaathirika.
Kikubwa zaidi katika kufuatilia kitu lazima utumie akili na muda.
Yes, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo niko kwenye hiyo kazi nafanya. Nafikiri muda sio mrefu nitajaribu ku overcome hii kitu si nini.
Aisee, pole sana na mimi nakuombea kwa Mungu. Actually nilikuwa nimepitisha hili faili, nilikuwa nataka nilisend kule ulikoniagiza.
Yeah. Okay.
Sasa signature yako ni muhimu. Niweze kunanilia.
Ile cheki mlishaipitisha lakini.
Tayari. Bado hiyo tu barua hapo ili tuende.
Hii ni ya tarehe ngapi?
16.
Okay.
Basi mimi nipo ofisini kwetu hapo. Kama utakuwa una shida yoyote unahitaji mtu wa kuzungumza naye, nipo.
Sawa, nitakupitia basi.
Shukrani.
Nini shida?
Mume wangu ananitatiza.
Nini kafanya nini?
Juzi ameninvite to go out for dinner.
Adrian, right?
Yes.
Ehe.
Ule mmoja tu. Mimi hapo nimejikwatua.
Nimeng'ara.
Umependeza kama nakuona.
Eish, I'm telling you. Sisi hawa out we gone. Kwenda huko, ndio hicho kisimu kyake kikaanza kupigwa. Ya kwanza hachukui, anakata. Ya pili hachukui, anakata. Nikamwambia just pick the call sababu maybe mwenye anapiga ni kitu urgent, anahitaji msaada wako.
Labda muhimu, yes.
Na regret kumwambia hivyo, angeendelea kuikata hata. Alireceive hivyo akasahau akaweka loudspeaker. Si ndio msichana anaanza kumuita, "Hey darling, sijui nini, nimekumiss, sijui nini, mapenzi."
No bana.
Why is he doing this to me? After all that time.
Sikiza, tatizo na wewe unajipa.
Warembo jamani.
Mom,
Naombeni nikae maana nimewaona hata sijaamini kama naweza nikawakuta hapa. Mambo Brandi, mambo Serena.
safi kabisa.
Wazima. Sasa mgeni invite na mimi jamani nije mwenzenu.
Wenyewe tuko tuna mambo yetu hapa, ananisimulia kuhusu mume wake kamvuruga huko. Hata ieleweki.
Yaani pole ndo ukubwa.
Mi huyu mwanaume anani stress to be honest. As in nampenda na roho yangu yote, sijui mbona ananifanyia hivyo.
No, sikiza nikwambie kitu. Wewe mimi nakwambia ukuelewa. Yaani huyu anasema alikuwa amekaa na mume wake afu
Poa mambo. Naomba kama hawa. Ah, sawa.
yaani akaa amekaa na mume wake anasema ametoka dina, mwisho wa siku simu ikapigwa, mume wake bahati mbaya akaweka loudspeaker akasema darling sijui nini.
Hey.
Yeah.
Kwa kafanyeje?
Unataka kuniambia kuna msichana yote tu uko nje amekaa tu anaongoja tu apigie mwangu senye tuko na yeye amuite darling?
No, hapana.
Unataka kuniambia ilikuwa bahati mbaya tu?
Sikiza, Selena, no.
Wewe ni rafiki yangu lakini to be honest, hapo hapana, sikubaliani na wewe.
Oh, na Serena, ngoja nikwambie Brand.
No, listen.
Inawezekana kweli mwanaume wako ana wanawake nje.
Karibu.
Asante. Michelle.
Bernard. Shikamoo.
Marhaba, vipi? Kazi nilikuachia vipi?
Ndo namalizia.
Ndo namalizia? Okay, sawa. Mi ngoja kwanza niko ndani.
Ehe, kabla hujaondoka. Kuna jambo pengine ukilisimamia wewe unaweza tukapata kitu kizuri, kwa sababu mimi naamini tunapofanya kazi ofisini sisi wote ni ndugu. Au hujamuona Adrian kama na mabadiliko fulani hivi labda?
Mabadiliko?
Yaani kwa hizi siku mbili tatu hivi hujamuona kama kabadilika labda?
Kwani kuna nini?
Okay. Kuna siku kama mbili hivi alikuwa anaingia ofisini nikakutana naye. Yaani anaonekana kama mtu ambaye sijui ana matatizo gani, sijui, lakini yani sio Adrian yule ambaye tumemzoea. Kwa sababu Adrian vile alivyo smart hawezi akaja ofisini kapishanisha vifungo vya shati.
Yaani haiwezekani, ni kitu ambacho hakipo.
Thank you.
Hapana.
Thank you.
Hapana, mimi nakataa. Hivi Brand, ngoja nikuulize swali. Kwa mfano wewe hapo umekaa na Tony. Mwanamke apige simu amuite Tony darling. Inakuja akilini kweli?
Wewe utasikia kitu?
Hapana, mimi nakataa.
Au utasikia vibaya?
Sikiza.
Haitakuuma?
No, sikiza.
Serena.
Selena nisikize.
This man is giving me stress like for real.
Ha.
Ngoja nikwambie kitu.
Hapana.
Unajua mimi am your friend. I'm your sister too. Nisikilize mimi. Umeelewa? Yule kuna mfanyakazi mwenzake walikuwa wanataniana tu Selena.
Mbona kanifanyia hivi?
Mbona shida?
Asante.
Hakuwa anamaanisha hivyo.
Aya, usijali.
Unajua mimi pia wewe huna marafiki zako ambao mnataniana kwenye simu.
Brandi, ngoja kwanza, samahani
Mimi
Ndivyo ambavyo
kidogo.
sina mwanaume wote anayeniita darling. Sina.
Was joke.
Brandi, Wewe, Brandi.
Mimi nakataa.
Mi bwana Adrian hawezi kukufanyia hivi.
Hivi
I know Adrian bwana hawezi kukufanyia hivi. Alafu still yule ni mume wako.
I'm hurt.
Wewe si ulikuwa unaniambia kwamba
I'm hurt.
we,
unampenda wewe Adrian?
Brian, I'm hurting.
Serena.
Huwezi ni convince hapa hivi ati oh ilikuwa bahati mbaya.
Serena. Serena, nisikize, mwenzio huyu ana ndoa.
I'm coming.
Kwa hiyo hajui uchungu wa mume, unajua uchungu wa mume ni nini? Mwenzangu mume anachepuka. Ha.
Subiri, okay, I'm coming. Nakuja, naenda chooni mara moja. I'm coming.
Hey. Wewe, huyu mwenzio hajaolewa, hajui uchungu wa mume ni nini. Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi sipendi kuona una matatizo wala unawaza, sawa? Utakaa hivyo mpaka lini?
Huyu mwanaume amempenda for long na roho yangu yote, sija hata fikiria mawazo mbaya ya kuacha hii ndoa yetu ama kitu yoyote ama kuona mwanamume mwingine huko nje.
Fanya hivi, sikia. Ona.
Mbona anifanyia hivi?
Sikia Serena, yani haiwezekani, lazima mwanamume wako atakuwa anakusaliti tu. Wewe mwanamke mrembo hivyo ukiwa unahangaika, lazima uondoke nyumbani umfundishe adabu, ajue kabisa kwamba wewe una moyo.
Yaani unamuona kabisa yani nywele, yani yuko rafu.
Afu ukimsalimia yani mpaka umsalimie mara mbili ndo anastuka na kuitikia salamu yako. Nikaona kama sio kitu ambacho kiko normal. Sijui ana shida gani, pengine labda wewe kwa vile ni best friend wako labda ungejaribu kumuuliza.
Sijatambua chochote, lakini nitamuuliza.
Yes.
Nitamuuliza kama ana matatizo gani. Mimi mwenyewe binafsi sijatambua kitu chochote.
Yaani muulize kwa sababu kama yani vile alivyofikia kwa hizo project zetu ambazo zipo, anaweza hadi hata akaja akatuma email ambayo ni tofauti, kwa sababu yani hayuko sawa kabisa. Yaani sio Adrian yule ambaye umemzoea kwamba akiingia ofisini yuko charming, smart, hayuko hivyo kabisa.
Basi atakuwa na matatizo. Kesho mimi nitamuuliza.
Okay, ndio hicho tu.
Nitamuuliza, lakini be careful. Wewe na Adrian, Edward, nani? Adrian muda wote.
Dad,
Au mtizamo wako tu.
yamekuwa hayo tena.
Kwa sababu mimi sijaona. Anyway. Usijali. Usijali.
Not you too kwa kweli.
Umeona ya Adrian? Tumeshakaa muda mrefu, tumefanya kazi pamoja, kwa hiyo tumeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote, mimi nitajua tu. Lazima nitajua tu. Hebu niambie una matatizo gani ya kifamilia?
Kwa kweli ndugu yangu, tatizo kubwa ni mke wangu.
Amefanya nini?
Tunasumbuana sana sasa hivi.
Kisa ni nini kabisa? Hebu niambie.
Sielewi, yani sielewi, sijui kaingiwa na nini. Najaribu kuchunguza, bado sijapata jibu mpaka sasa hivi.
Isije kwa kuna mtu anaingilia mapenzi yenu.
Yaani hiyo inawezekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu mwanamke huwa hawezi kugeuka kwa bila sababu. Inawezekana akapata walimu, wakisema walimu manake wanamfundisha.
Wanamfundisha.
Kuna mtu inawezekana akawa hapendi ndoa yangu mimi na mwanamke ikoje, iwe yani iwepo. Kwa hiyo anatafuta labda namna ya aina yoyote ile ili aweze kuivunja.
Ni kweli, kwa sababu kama kulikuwa kuna jambo fulani ungekuwa ulishajua na angekuambia. Lakini kama umuelewi, hujui pale exactly kuna mtu anamwambia mambo ambayo hayafai. Hebu jaribu kufuatilia, kutafuta ni nani, ni mtu gani anayempandikiza maneno. La sivyo itakupa shida sana, hata kiafya,
Kwa kweli.
hata nguvu kazi utakuwa huna nguvu tena ya kufanya kazi.
Mama anacheka nini sasa?
Niambie. Nimefurahi kukuona.
Leo ni wakusurprise ghafla.
Naona tu. Ghafla nakuona huyu.
Kwanza naomba kujua chai ipo ama?
Chai ipo kwenye chupa tena, basi nimepika tu mapema.
Vitafunio vipo?
Sijanunua vitafunio.
Asa mama chai tunainywaje sasa bila vitafunio?
Sasa si ndio ukanunue mwanangu, umekuja.
Acha nilipitia beka limekunua mikate. Nilijua tu hii asubuhi utakuwa nini.
Kama kawaida yako.
Kwanza mama. Kwanza basi nipe hiyo update. Uliongea naye?
Nimeongea naye lakini mkali huyo.
Mkali?
Yaani ni mkali, nashindwa hata kumwelewa. Nimejaribu kumbembeleza kila kitu lakini Be! Be! Mwanangu.
Mama, kuna jamaa maji, sijui maji wameleta maji kule mbele wanakuita.
Si niko huku tena, unajua liliwanja nalo likubwa mpaka nilinani hata sijasikia.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Pole na kazi.
Asante.
Kwema lakini.
Wema.
Cheki jamaa yuko mbele pale naita, nakuita.
Ah, haya haya haya.
Vipi msosi fresh?
Ah, kila kitu tayari.
Fresh?
Mm.
Kwa sababu mara nyingi nafikiria saizi muda mrefu, yani natumia muda mwingi sana kufikiria kwa sababu unaweza ukakaa badala ya kufikiria mambo ya biashara tunafanyaje, tunaenda mbele, unakuta kuna vitu tena vingine vinaingia juu, vingine vinaingia juu, unajikuta sometimes una hang yani.
Najua, na ndio maana nimekwambia hivyo.
Yeah.
Najua. Hakuna kitu kinachosumbua zaidi ya matatizo katika familia. Changamoto hizo.
Nitajitahidi lakini. Yaani nitajitahidi nipate solution ya hii kitu.
Fanya hivyo Adrian, fanya hivyo. Mimi sipendi tupoteze nguvu kazi, tupoteze, unajua tumeshakaa muda tunaendesha kazi vizuri. Kwa hiyo haya matatizo madogo madogo haya, of course matatizo ya kifamilia sio madogo, ni kitu kikubwa sana.
Ujue kuna muda mwingine mtu anaweza akakuona kwa nje. Na watu wengi wanaonekana kwa nje. Yuko vizuri, anacheka, anaongea, lakini ndani huwezi kujua.
Na ndio
Mtu na maumivu makali na kuyavua huwezi kuyavua kwa muda huo. Kwa hiyo lakini na imani kwa sababu tunakutana na vitu vingi. Na imani soon nitajua nani anafanya hicho kitu.
Mimi nakuomba sana rafiki yangu, fuatilia na ujue, kwa sababu ukiwa hauko vizuri itatuaffect mpaka sisi. Na ndio maana unaona nimekuuliza hivi, nimeingilia kati. Mimi mwenyewe sitakuacha, najaribu kuangalia sehemu gani na mimi naweza nikasaidia kimawazo. Lakini nakusihi na kuomba sana ufuatilie ili tukae vizuri, ukae vizuri na mkeo.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Fanya hivi, ilikuwa nataka nijue kitu gani, lakini we mwenyewe hujapata ufumbuzi vizuri, lakini tujaribu kufuatilia zaidi ili isikuaffect kiafya, kikazi, na nadhani umenielewa vizuri.
Maisha ya bongo.
Ndio piga hesabu sasa.
Hesabu nyingine ngumu.
Dear Adrian, it's so sad that you had to cheat.
Ndio zako wewe, ila mimi sahau.
Unajua katika maisha yangu sasa hivi nimekuwa unanipa wakati mgumu sana. Kama